Yep, ni The Fame pekee, show kali la wajanja, zile story kali za macelebrity ndani na nje ya Tanzania. Tunakuletea masuperstar wanao make headline kwenye media na social network. Hello, tukutane kwenye The Fame.
Is how we do it, au sio? All the way from Dodoma, Tanzania. Leo nitakuwa na Miss Dodoma ndani ya UDOM, au sio? All the way from UDOM Dodoma. So kaa pamoja nami nao mpaka mwisho wa kipindi changu na utajua nini ambacho tumejifunza kutoka kwake. Utakuwa umetisha sana ukilike, ukicomment, ukisubscribe Like Shine Media, and this is how we do it.
Yo, tafadhali, ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.
As I told you kwamba leo nitakuwepo na Miss Dodoma. Da, na vyeo vingi sana mpaka vingine kuvielezea nashindwa, ila niko naye. Hi.
Hello.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Da, naomba unitajie crowns zako ulizokuwa unaweza kumiliki right now.
Top Model Dodoma 2019, Miss Dodoma 2019 na pia Miss Kanda ya Kati mwaka 2019.
Yeah, that very nice. Alafu umejitahidi sana, hongera.
Asante.
Unajua inakuwaga vigumu.
Nimesahau.
Yeah.
Na pia Miss Tanzania Top 10 finalist.
Da, kweli ni hatua kubwa sana. Alafu ukiangalia mara nyingi kwamba kina dada wengi ambao wanakuwaga wanajituma wanakuwaga wanapata mafanikio. Nadhani na hata kwako inaweza ikawa hiyo imekuchangia kufika hapo ulipo.
Yes, ni kweli.
Yeah, kwa nini ulichagua modeling?
Kwa sababu ni ndoto yangu afu pia napenda sana.
Kwa unapenda sana modeling.
Yes.
So besides from modeling hamna kitu kingine ambacho unakifanya?
Well, kuacha na masuala ya urembo na niko kwenye swala la elimu, academic issues. Alafu pia kuendeleza vipaji vyangu vingine kama vile acting, kuigiza.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo tukiachana na modeling, kwa unategemea kitu gani kigumu ambacho ulikipata mpaka kakufikisha hapo kwenye modeling ukaona dai hapa kitu kilikuwa kigumu lakini hakiweza kunikatisha tamaa, ila ukaendelea kusucceed na ukafanya kwenye modeling?
Pesa.
Kwa hiyo pesa ilikuwa ni tatizo sana.
Yeah, pesa ilikuwa ni tatizo kwa sababu urembo ni gharama.
Tukiachana na hilo, pia kwa wazazi wengi inakuwaga kwamba kitu kama modeling walikuwa wanaona kama huni hivi au wanachukulia kama huni. Je, wewe kwa wazazi wako kitu kama hicho kilikuwaje?
Hicho kitu kwa wazazi wangu hakikuwepo kwa sababu wanajua mtoto wao alikuwa anataka nini kwa muda mrefu. Yaani nilikuwa ninapenda hivi toka niko mdogo, nilikuwa naambia baba, someday I'll be Miss what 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 what. Kwa hiyo they know, hawakunizuia kwa sababu walijua napenda.
So unaweza ukasema kwamba your family wanakupa full support kwa hicho unachokifanya?
Yes. Yes.
So who is your role model kwa hicho unachokifanya?
OMG, Miriam Odemba.
Miriam Odemba. Kwa una dreams za kufika zaidi ya Miriam Odemba au kufika zaidi yake ya Miriam Odemba?
Zaidi. Yes.
Okay, let's talk to swali langu la msingi. Nimeona pale katika wall yako ya Instagram kwamba ni Chinese language ambassador.
Yeah, ni kweli nasoma Kichina, mimi ni balozi wa Kichina.
Yeah, kwa balozi wa Kichina ni Tanzania nzima au tu kwa Dodoma hapa?
Kwa Dodoma, yani in short ni Tanzania nzima. Alafu pia yoyote ambaye anasoma lugha ya Kichina ni ambassador wa lugha ya Kichina.
Yeah.
That you have to understand.
Yeah, so ilikuwaje kwaje hadi ukapata hiyo deal ya Chinese ambassador?
The day nilivyoanza kusoma Kichina, the day nilipata hicho kitu.
So ulikuwa Chinese ambassador kabla ya kuwa Miss Dodoma?
Yeah, I was.
So consequences gani au vikwazo gani unavyovipata ukiwa kama Miss Dodoma?
Well, changamoto ni nyingi za kawaida tu, hazitishi sana. Unakuta maybe manake ukiwa hivi you have to change.
Je, society wana appreciate unachokifanya?
Yes, kwa sababu ukiangalia definition nzima ya swala zima la urembo.
Last time wewe ume give back to society ilikuwa lini?
Well, almost 2 last weeks, wiki mbili zilizopita.
Yeah, so una mipango gani labda kwa wana Dodoma au kwa kijana wa kike yote ambaye amekaa nyumbani na hana chochote cha kufanya?
Mipango yangu ni mingi kwenye jamii and I won't stop until I make it. Na mpango wa ku make sure that kila kijana ambaye ananizunguka mimi anajua nini anataka kwenye maisha yake, anajua nini ndoto yake. Yes.
Yeah, inajua inakuwaga vigumu sana kwa mtoto wa kike kufika sehemu ambayo anaitaka. Na ukiangalia challenges nyingi wanakuwa wanazipata kutoka kwa wanaume. Hakuna mtu yote ambaye alikukatisha moyo au Yani akachangia kile kitu unachokifanya uone kama I'm doing this shit like Saddam, you know, let me waste about thing nifanye kitu kingine.
Haijawahi kutokea because I am unstoppable.
Kwa hivyo. So you mean kwamba hauna hata those snitch niggas behind you?
Hapana, hayupo. Hata akiwepo hawezi kunisumbua.
Kivipi?
Kwa sababu I know what I want. Alafu unajua ni vile unakuta mtu ana njaa ya kitu anachokitaka, ni vigumu kumstop. That's it.
So after 5 or 10 years, where do I see you?
So far.
So far, where do you mean by so far?
So far.
You have got your own company, you have got your modeling agents, you have got your own cosmetics.
Yani, I mean, after 5 years, I'll be a woman with everything. I'll be a woman with cars. I'll be a woman with mansions. I'll be a woman with my own job, my own family, and everything that I want.
So kati ya umaarufu na mafanikio, what do you prefer?
Mafanikio.
Kivipi?
Kwa sababu umaarufu, kuwa famous, it doesn't pay you. Haikulipi kuwa famous, lakini ukiwa successful, it pays me. I'll be happy, nitapata kile kitu ninachokitaka. Kuliko kuwa bule afu, yani kuwa una umaarufu afu uko bule, it's not good. Yes.
Swali la kizushi. Katika Mungu ibariki, naanza ibariki Afrika au ibariki Tanzania?
Mungu ibariki.
Ah, you're singing.
Come on.
Bado hujanijibu.
Well, Africa.
Africa. Do you prefer makeup or no makeup?
No makeup.
Why you're in makeup?
I'm not in makeup. I'm not in makeup. Hey. Because I love to be natural. Sipendi foundations. Yeah.
Ndio hicho kwa unapenda sana with no makeups.
Yes. Yeah.
Swali la mwisho la kizushi labda nalo pia. Yeah, in case you have got three things to choose: your ambition, your dreams, and let make it say kwamba money. Utachagua ipi?
Ambitions, dreams, and cash.
And cash. Yeah.
Well, cash.
Vipi vipi DM wasumbuage sumbuage vi message message, sio kuna watu wakiona kwamba Miss Dodoma tena wakiangalia kwamba profile imejaa na vitu vya kushiba, lazima wewe kuna watu watuma tuma tuma message, unapokeaje?
Yes, so watu hapo unawachukulia tu kawaida. Yeah.
So hakuna mtu ambaye ameshawahi kuangusha kwenye dreams zako ambazo ulichokuwa unakifanya?
Hapana, hayupo na hatatokea.
Hayo. So umezungumza sana vitu vingi sana. Je, unamtanguliza God katika kila kitu unachofanya?
Sana sana, naamini bila Mungu siwezi kufanikiwa kwa lolote lile.
Mwisho kwenda kanisani ilikuwa lini?
2 last weeks.
You're talking about two last weeks ambazo ni two last weeks.
Talking about two. Yeah.
So una kipi cha kumwambia kijana yote wa kike ambaye yuko nyumbani sasa hivi anaangalia kama hivi anatuangalia YouTube, una kipi cha kumwambia?
Ninachopenda kuambia ni kwamba usikate tamaa katika kile chochote unachokitaka. Dreams comes true. Hata kama utachelewa, lakini they will come true. Kila mtu ana kipaji na kuna wakati wa kushine up. So you shouldn't give up. Na pia kama unasoma, yani weka efforts nyingi katika kusoma, kwa sababu huwezi ukaendeleza ndoto yako vizuri without education. Kwa mfano mimi nisingefanya vizuri bila elimu. I'm sure 100% yes.
Kwa education na believe kile wanachokifanya. Kwa mtu yote akiwa na believe kile anakifanya anaweza akafika kule anapotaka yeye. Sasa pia na wazazi wamekuwa wanachukulia vitu hivi kama uhuni. Na kwa mzazi ambaye mwanae anafanya modeling au anafanya kitu chochote cha ulimwengu, una kipi cha kumwambia?
Asimzuie mwanae. Na huyo mwanae na huyo binti au kijana kama akizuiliwa kufanya hivyo asikate tamaa, avumilie kwamba the fact yuko nyumbani na nyumbani hawapendi hivyo vitu, lakini haimaanishi kwamba anatakiwa viue ndani yake. No, kuna wakati utafika hamna mtu wa kukuzuia, kwa sababu kila mtu atakuwa kile ambacho alipangiwa awe, and that is it.
Do you cook?
Yes, I do. I cook everything.
What's your favorite food?
Well, napenda wali na njegere, njegere za nazi, napenda kisamvu, yeah.
Your hobbies?
My hobbies, I love singing, I love music, napenda kuchora. Yes.
Okay.
Habari, naitwa Judith Peter Ngusa, mimi ni Miss Dodoma mwaka 2019 na pia ni Miss Kanda ya Kati mwaka 2019 as well as Miss Tanzania Top 10 finalist. Pia mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. I'm pursuing Bachelor of Arts in Chinese Language. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe Like Shine Media.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kukushukuru wewe, moja kati ya mashabiki wetu ambao una like, una comment na kusubscribe Like Shine Media. As I told you kwamba leo nilikuwepo na Miss Dodoma, top tenarist wa Miss Tanzania, na alitisha sana yani, sana yani mpaka inapitiliza. Shout out za dhati ziende kwa Fajo TZ kwa kutisha behind the camera. Shout out za dhati ziende pia kwangu mwenyewe Soka the Blessed Kid. Until next time, muda na wakati kama huu tumeua sana and this is how we do it.
Yo, tafadhali ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.